Ni katika jiji la Mwanza ambapo maonyesho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yanafanyika. Katika viwanja vya Rock City Mall yenye kauli mbiu elimu ya fedha kwa maendeleo ya watu. Jina langu ni Consolata Msungu, nitakujuza yote yanayoendelea katika maonyesho haya. Ndalini Media, popote tunakufikia.
Ni maonyesho ya pili ya wiki ya huduma za kifedha yanayofanyika jijini Mwanza katika viwanja vya Rock City Mall. Maonyesho haya yameanza tarehe 21 Novemba na kuzinduliwa rasmi tarehe 24 Novemba mwaka 2022, ambapo mgeni rasmi katika sherehe za uzinduzi ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Mgeni rasmi ametembelea mabanda mbalimbali na pia ametembelea banda la Benki Kuu ya Tanzania, ambapo mara baada ya kupewa utangulizi na Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga ametoa maelekezo kwa Benki Kuu ya Tanzania.
Fedha ilianzishwa mwaka 2003, ilikuwa registered 2003 na kuanza shughuli zake mwaka sura vifaa kwa watumishi, lakini kwa sasa magodoro, cherehani, redio, TV.
Twende tukamsikilize Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akitoa maelekezo kwa Benki Kuu, lakini pia tutakwenda kumsikiliza Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania alipokuwa akizungumza katika sherehe hizo.
Tuseme 2006 mpaka sasa kuhamia kwenye.
Gavana wa Benki Kuu na naibu gavana, wataalamu wetu wa Benki Kuu, kwanza niwapongeze sana, hongereni kwa kazi nzuri ya kusimamia uchumi wa taifa letu. Sisi wengine ambao tunafuatilia tunajua mwenendo wa mfumuko wa bei, tunajua shida ambazo nchi nyingine wanapata kwenye kulinda thamani yao ya fedha zao, sarafu zao. Ghana huko mambo siku hizi ni magumu. Kwa hiyo hongereni, hongereni kwa kuhakikisha sekta ya fedha ambayo ni sekta nyeti, sekta mtambuka, sekta wezeshi kwa maendeleo ya kila sekta inafanya vizuri. Kwa hiyo nawapongeza kwa dhati. Lakini nadhani niseme tu muendelee kusimamia baadhi ya haya mageuzi ambayo mnayaongoza, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha hizi huduma kweli za kifedha zifike kwenye vijiji vyetu, lakini pia wenyeji wananchi waweze kuzitumia, lakini pia kuwalinda watumiaji wa huduma za kifedha. Nimesema vyema, lakini bado tuna changamoto, bado malalamiko yanatufikia hata kutoka kwenye mabenki ambayo mnayasimamia. Zipo kesi kadhaa ambazo mtu anakwenda kukopa, lakini baadaye msaada aliyopata kwenye yale mabenki yenyewe ya biashara kusimamia mradi ule haziko makini, alafu wanapeleka wanasheria, wanaenda kufanya mambo yao, na pengine hata nina kesi kama mbili ambazo wanunuzi wa hizo mali unakuta wanatoka kwenye mabenki hayo hayo ya biashara. Kwa lazima benki muendelee kuweka jicho kuhakikisha kwamba basi mnalinda maslahi ya watumiaji wa huduma za kibenki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya fedha ni sekta muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu na ni sekta ambayo usimamizi wake unahitaji umakini mkubwa, lakini ni sekta ambayo usimamizi wake umeendeshwa kwa kuzingatia dhana ya ushirikiano kati ya regulators na zile taasisi ambazo tunazisimamia, ikiwa ni pamoja na mabenki, masoko ya fedha, watoaji wa huduma za kifedha kimtandao na hasa makampuni ya simu nchini, watoaji wa huduma ndogondogo za kifedha na watumiaji wa huduma za kifedha kwa ujumla wao.
Falsafa kubwa ambayo inatumika katika kusimamia sekta ya kifedha ni kuhakikisha kuwa sekta ya kifedha inakuwa ni mbia wa muhimu kwa serikali na katika utekelezaji wa sera za serikali na programu mbalimbali za serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa moja, uchumi wetu unakuwa. Na ili kukuza uchumi wetu ni muhimu kuhakikisha kuwa sekta hii ya fedha inaelekeza nguvu zake katika kusimamia maeneo muhimu ambayo sio lazima na sio rahisi kwa serikali kuyafikia. Kwa mfano, ukuaji wa sekta binafsi huo hauwezi ukategemea vyanzo vya fedha kutoka serikalini. Kwa hiyo ni muhimu sekta yetu ya fedha ihimili ukuaji wa sekta binafsi, ukuaji wa sekta ya kilimo ambayo ndio muhimili mkubwa na ndio mwajiri wa zaidi ya 90% ya wananchi wetu, wakiwa wakulima, wakiwa wazalishaji wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo, hao wote wanahitaji kuhudumiwa na sekta ya fedha. Kwa kuangalia takwimu zilizopo sasa hivi, kwa kushirikiana na mabenki na watoa huduma mbalimbali, mikopo kwenda sekta binafsi imekuwa kutoka chini ya 10% mpaka kufikia wastani wa 20% sasa hivi. Na mikopo hiyo inaelekezwa katika maeneo ambayo ni muhimu kwa uchumi. Na hilo limewezekana kwa kushirikiana na mabenki kupitia chama cha mabenki TBA. Tunaelewa kuna changamoto na hizo changamoto ziko mbioni kutatuliwa. Moja ya changamoto uliyoizungumzia sana ni ile changamoto ya riba. Kuna vitu ambavyo vinarekebishwa bado ili kuhakikisha kuwa riba zinashuka. Wakati mwingine riba zimekuwa zikishuka taratibu kwa sababu ya hofu mbalimbali, lakini serikali imechukua hatua kadhaa kuhakikisha kuwa hofu hizo ambazo zimesababisha kuonekana kuna wasiwasi wa kuwa na riski kubwa zinaendelea kuondolewa. Kwa mfano, hatua ambazo serikali imechukua kuhakikisha kuwa vitambulisho vya taifa vinatolewa kwa wananchi wote ni moja ya nyenzo muhimu ya kuhakikisha kuwa mabenki yanaweza kukopesha watu ambao wanajulikana, na sio rahisi kwa mtu kupotea mara baada ya kuchukua mkopo. Serikali vile vile imechukua hatua za kuhakikisha kuwa huduma za umeme na huduma za kuwezesha mitandao kufika vijijini zipo, ambayo ni nguzo muhimu sana. Bila kuwepo umeme, bila kuwepo mkongo wa taifa utakaofikisha huduma za mtandao kijijini, maana yake bado kuna challenge, bado kuna changamoto ya kuweza kuwafikia hawa wote.
Na msikilizaji, bila shaka umepata kufahamu mengi yanayoendelea katika maonyesho haya ya wiki ya huduma za kifedha yanayoendelea hapa jijini Mwanza.
Mmenielewa vizuri? Compound or simple? Compound.
Nikukaribishe katika banda la Benki Kuu ya Tanzania upate elimu kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na sekta hii ya fedha, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Bank of Tanzania, na pia unaweza kufika katika ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam makao makuu ndogo, lakini pia makao makuu Dodoma, na katika matawi yetu yaliyopo katika mikoa ya Mwanza, Mbeya, Arusha na Mtwara, na ofisi za makao makuu ndogo pia ambazo zipo Zanzibar.
Okay. Basi mngejitahidi mkawa mnawakopesha angalau kwa simple interest. Yaani asiwe mtu leo amekopa milioni 1, amebakia mwezi mmoja, bado asilimia yake ya 10 inachukuliwa kule kwenye milioni 1 ya aliyoanza. Iwe inashuka taratibu taratibu. Mnafanya hivyo? Basi hongereni sana, hongereni sana. Lakini na ningependa mwakani kwenye
Jina langu ni Graciana Mahege. Asante.